Hello Kenyans, mambo, I hope mko poa. Wajua wa Kenya, nilizungumza mbele katika video zangu za mbele mbele za mwanzo, nafikiri mwaka uliopita, ya kwamba tusipochunga, tusipofungua macho yetu na masikio yetu, tusipopanga mikakati vizuri, bado tutakuwa na shida hii Kenya, kwa sababu ya wale wanasiasa wa zamani, mikakati ambao wanaweka, mipango ambao wanaweka ni ya kutufanya sisi tubaki na umasikini, sisi tubaki na ufukara, sisi tubaki na shida, na wao wakiendelea kuendelea mbele kutawala Kenya hii. Wametuweka katika mipango ya kikabila. Oh, kabila letu, kabila yetu, watu wetu ni watu wetu, sijui. Sasa angalia, ndugu zangu wa mlima wote wamekimbia mlimani, wanasapoti mtu wao Riggy G. Riggy G alihusika wakati alikuwa Dio Molo na Nguruaine, Ole Nguruani. What happened in Olenguruone that time during Riggy G tenure as a DO? He was involved by killing of torturing, killing of Kikuyus and torturing them. Alikuwa na oppress sana jamii ya Wakikuyu upande ule, alitumiwa na Moi. He was used by the late dictator President Daniel Arap Moi to oppress the Kikuyu nation in those days, during that days. Riggy G. Leo Riggy G yuko hapa, nyinyi mnamuona ni angel. Wakati Kenneth Matiba, Nyindo Matiba anapata shida na Moi, wakati Wakikuyu walikuwa akipata shida na Moi, biashara yao inaporomoka, wanaumizwa. Riggy G kama ndio amesema alikuwa akisupport, ana support wa Kikuyu, anapigania haki za Kikuyu wakati huu. Je, wakati ule wa Moi alikuwa wapi? Sahii tuko na ndugu yetu Raila Amolo Odinga, amefanya yake. Tuko na kina Kalonzo, tuko na kina Musalia Mudavadi, tuko na kina nani, wamefanya yao. Tafadhali vijana wafikirie ni nani anafaa kuchukua kutuongoza Kenya hii, waungane. Sasa hii tusibaki watu wa mikono, eh? Tusibaki watu kuwa mashabiki. Tutaendelea kukanyanyaswa, tutaendelea kulia na tutaendelea kukaliwa. Hawa wataendelea kupora hiyo nchi. I can tell you. I'm telling you. Angalia vile nchi ilivyo. Just look the way the country is. It is time to kick Ruto out. It's time to kick the Odingaism, Mulimaism, Kalonzoism, Musaliism na Ford Kenyaism na everybody.
Let's have a good blood so that our future can be sustained. We can have confidence for our future generation. Mimi yangu nasema hivi, please tuungane Wakenya, tuiokoe nchi yetu. Let us be united to deliver our country from the yoke of impunity of Ruto and his allies, and Riggy G and his allies, and Kalonzo and his allies. Okay? Mimi nimeenda.